This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Leo tunamwangazia Cornel West.
What we're getting is what politicians do. It's calculation. We were looking for a president that had more.
Anafahamika kwa jina la Dr. Cornel West ambaye ni mwanafalsafa, mwanaharakati na sasa ni mgombea binafsi wa urais nchini Marekani katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 5 mwaka huu. Dr. West mwenye umri wa miaka 71 amezaliwa mnamo mwezi Juni tarehe 2 mwaka 1953 huko Tulsa, Oklahoma. Asili yake ni kutoka kwenye jamii ya Wamarekani weusi. Kwa muda mrefu amekuwa akifanya harakati za kutetea haki za kijamii na kiuchumi, akishiriki katika mijadala ya kitaifa kuhusu masuala ya ubaguzi wa rangi, ukosefu wa usawa na haki za binadamu. Dr. West alikulia huko Sacramento, California. Mama yake Irene Rachel alikuwa ni mwalimu wa shule, huku baba yake Clifton Louis West akiwa anafanya kazi katika jeshi la anga la Marekani. Tangu akiwa mtoto, West alikuwa na bidii katika masomo na hii ilimpelekea kusoma katika chuo kikuu cha Harvard ambapo alihitimu na kupata shahada ya heshima ya magna cum laude mwaka 1973. Mnamo mwaka 1980 alipata shahada yake ya uzamivu kutoka chuo kikuu cha Princeton akiwa ni mmoja wa wanafunzi wachache wenye asili ya Afrika waliopata mafanikio hayo kwa wakati huo. Dr. West ameoa zaidi ya mara moja katika maisha yake. Maisha yake ya ndoa yamekuwa na changamoto. Lakini licha ya changamoto hizo za ndoa, mwanafalsafa huyu anaendelea kudumisha mahusiano yake mazuri na watoto wake ambao ni Dylan West na Clifton West. Mwana falsafa huyu kazi zake zimejikita katika masuala ya dini, siasa na fasihi ya Kiafrika na Amerika. Amefundisha katika vyuo vikuu maarufu kama vile Yale, Harvard na Princeton.
No, I think that people lead in a lot of different ways. You can lead quietly by example.
Dr. West ameshachapisha vitabu kadhaa vikiwemo Race Matters cha mwaka 1993 na Democracy Matters cha mwaka 2004 ambavyo vimechochea mijadala mikali kuhusu ubaguzi wa rangi na hali ya demokrasia nchini Marekani. Dr. Cornel West ameibuka kwenye ulimwengu wa siasa akiwa na ushawishi mkubwa kupitia kazi zake za wanaharakati. Mnamo mwezi Juni tarehe 5 mwaka 2023, Dr. West alitangaza rasmi azma yake ya kugombea nafasi ya urais akiwa ni mgombea binafsi. Ajenda kuu katika kampeni zake zinahusu haki za kiuchumi, kumaliza ubaguzi wa rangi, kuboresha huduma za afya kwa wote, huku akiwa na mpango wa kuondoa msaada wa Marekani nchini Ukraine na kufuta jumuiya ya NATO. Ingawa Dr. West hakupata uungwaji mkono kutoka kwa wanasiasa wakubwa wa vyama vya Republican na Democratic, amekuwa akiungwa mkono na wanaharakati na wasomi. Mgombea mwenza wa Dr. Cornel West ni Melina Abdullah ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha California. Melina alishawahi kuwa mwenyekiti wa idara ya masomo ya Waafrika waishio ughaibuni Na kuhudumu katika tume ya mahusiano ya kibinadamu ya kaunti ya Los Angeles, California. Dr. Cornel West anasimama kama mgombea anayetaka kuleta mapinduzi ya kweli ya kisiasa na kiuchumi kupitia ajenda zake za haki na usawa.
Lincoln became great because of Harriet Beecher Stowe, Wendell Phillips, Charles Sumner.
Mtazamaji, tunafunga ukurasa huu wa Dkt. Cornel West. Tukutane tena wasaa mwingine kuangazia masuala mengine kuhusu uchaguzi wa Marekani.